Bwana mambo vipi mtazamaji BonaTV, na imani uko fresh kabisa, uko good. It's another time for Bona Story. Bwana, mimi naitwa Twitch. Tuanze tukaangalia funny clip of the day, then we coming back kuanza na zile story zetu. Bwana, katika story ya leo ninaye mwanadada WEMASEPETU. Dada WEMASEPETU ametuletea darasa kwa wale wadada wote ambao wanakuwa wanapataga changamoto kidogo kwenye mapishi ya chai. Yaani inamaanisha ametupostia video ambayo ilikuwa ina maelekezo ya jinsi gani unaweza ukapika chai ukiwa nyumbani kwako, lakini hiyo chai ambayo inakuwa yenye ladha tofauti tofauti zaidi. Sasa hii changamoto imeonekana kwa wanawake wengi sana. Inapelekea mtu anakuta ameolewa lakini bado still anakuwa anaagiza vyakula kwenye hoteli na vitu kama hivyo. Sasa mwanadada WEMASEPETU tunakumbuka kabisa na project yake mpya ambayo inajulikana kama Cook with WEMASEPETU, kuhusiana na mapishi na vitu kama hivyo, huwa anaitaga mastaa tofauti tofauti katika kipindi hiko. Lakini kuachana na hivyo, akaona sio mbaya awape darasa pia mashabiki wake kupitia Instagram page yake na kutuma hiyo video ambayo inaonesha jinsi gani unaweza ukatengeneza chai. Lakini sasa watu wamekuja na comments za tofauti tofauti, wakajiuliza mbona hii inakuwa kama mashindano fulani hivi. Tunakumbuka days back hapo, mtoto Tiffah, mtoto Diamond alionekana kitu kama anapika pika, anapenda kupika na vitu kama hivyo, mpaka kupelekea hatua akaposti picha au video na caption yake pale kwa imeandikwa Cook with Tiffah. Sasa watu wanajiuliza haya ni mashindano ambayo yanakuwa yanaendelea baina ya mwanadada WEMASEPETU Tanzania Sweetheart pamoja na mtoto wa Diamond Tiffah, lakini sio kesi. Nikaona sio mbaya nipate kukuletea hii clip ambayo ametuwekea mwanadada WEMASEPETU kupitia page yake, jinsi gani unaweza ukapika chai yenye maudambwi udambwi kama hivyo. Just enjoy it.